Huu wa Agosti pekee taifa la Kenya limewapoteza akina mama 59 na watoto 48. Haya yanajiri wakati ambapo mgomo wa wahudumu nchini unazidi kutokota, mgomo wa wauguzi ukiingia siku ya 32 hii leo. Takwimu hizi ziliwekwa bayana wakati wa kikao kati ya Baraza la Mahariri nchini na washikadau wa afya ya akina mama na watoto, ikiwemo Baraza la Wanahabari Center na Shirika la Kimataifa la Afya ya Uzazi nchini, ambapo vyombo vya habari vilihimizwa kuangazia masuala ya afya ya akina mama na watoto ili kutoa hamasisho kwa jamii na kushinikiza serikali na mashirika mbalimbali kutatua baadhi ya changamoto zilizopo, hususan wakati huu ambapo taifa inajitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka 2027.
So our ask is, can we continue this conversation? We are coming into a political period, and we all know what happens. Conversations about health will take a backstage. Right now, the question that we've been asking ourselves, all the people who will be running for various elective positions, what is their agenda on health issues?
For the last 6 months, as at yesterday, we've lost about 811 babies, higher than the mothers. From January, we've lost 817 babies. The month of August, we've lost 23 babies from preventable causes.
So today, we invite you, the media. Today, we invite you, the editors, not to kill, but to tell stories about this fundamental issue. Tell stories about our mothers. Tell stories about our babies. Tell story about what is not working, but at the same time, also tell stories about what is working to inspire action.
Behind every statistic on maternal death, newborn survival, or malnutrition is a woman, a child, a family, and a community. As editors and media leaders, we have an important role in determining whether these issues remain on the national agenda beyond a crisis, a new report, or an international health day.